Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Yes, ikiwa zimebaki wiki chache kuelekea katika dirisha kubwa la usajili ambapo tunaweza kushuhudia ligi, baadhi ya ligi tayari ulimwenguni zimeshakamilika, na kwa upande mwingine kinachofuatia ni masuala ya usajili. Katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi tunaona kupitia kwa kocha Didier Gomes Da Rosa ni kikosi ambacho kinafanya vizuri katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Bila kusahau Simba Sports Club ni timu ambayo imejiwekea dhamira kubwa ya kufanya vizuri katika mashindano ambayo yataanza msimu ujao. Ukiangalia mashabiki wa Simba wengi wanamzuka, wanatamani msimu ubadilike sasa waende katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu wana kikosi kizuri, wana kikosi kipana. Lakini kuwa na kikosi kizuri haimaanishi kwamba hawatofanya usajili. Basi Simba ifahamike ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinapanga kumrudisha mchezaji anayefahamika kwa jina la Emmanuel Arnold Okwi. Ifahamike Emmanuel Arnold Okwi ni mchezaji ambaye alianza kucheza soka lake la kulipwa katika klabu ya soka ya Simba mwaka 2010 Januari 1 kabla ya kwenda kujiunga na Etoile Sport du Sahel mwaka 2013. Lakini mwaka huo 2013 aliweza kudumu kwa miezi 6, aliweza kurudi Yanga Africa Sports Club na aliweza kukaa mpaka mwaka mmoja tu kisha akarejea Simba. Kwa hiyo tukaona alivyotoka Simba akaweza kwenda Sondo JK mwaka 2015 na mwaka 2017 akaenda Sports Villa ya nchini Uganda, na baada ya hapo 2017 akarudi Simba Sports Club na akacheza Simba kwa misimu miwili 2017 mpaka 2019 kabla kwenda kujiunga na Al Ittihad Alexandria, ambapo ndiyo klabu ambayo mpaka sasa anaitumikia. Amedumu kwa muda wa miaka mitatu ikiwa ni klabu yake ya kule nchini Misri. Ifahamike mchezaji huyu maisha ya kule Al Ittihad Alexandria hana furaha nayo sana, na ni mchezaji ambaye tumeweza kumshuhudia katika siku za karibuni aliweza kutangazwa kuwa captain mkuu wa timu ya taifa ya Uganda akichukua nafasi ya golikipa Dennis Onyango ambaye aliweza kustaafu kuitumikia timu ya taifa ya Uganda. Ifahamike mchezaji huyu ni mmoja wa wachezaji ambao wana rekodi nzuri akiwa na Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia maisha yake ya kucheza kulipwa soka alianzia Simba 2010, kisha akaondoka 2014 akarudi Simba, 2017 tena akarudi Simba. Na ukimwangalia umri wake ana umri wa miaka 28, alizaliwa tarehe 25 Disemba 1992 na timu ya taifa ya Uganda. Lakini kwa upande mwingine tunaona kutokana na kukosa namba katika kikosi cha Al Ittihad ya Alexandria kule nchini Misri kunamfanya mchezaji huyu kurudi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tunajikumbusha Simba wakati wanaenda kucheza na klabu ya Al Ahly, Emmanuel Arnold Okwi ni miongoni mwa wachezaji ambao aliweza kupata nafasi ya kwenda kula chakula cha pamoja na wachezaji wa Simba Sports Club, na Manara aliweza kuthibitisha na kusema kwamba mchezaji Emmanuel Arnold Okwi basi ni miongoni mwa wachezaji ambao huenda watarejea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi baada ya kukaa naye katika kula na kufanya naye mazungumzo mawili matatu ya hapa na pale. Kwa hiyo ifahamike Emmanuel Arnold Okwi ni mmoja wa wachezaji ambao kwa sasa wanafanya vizuri. Sasa turudi kwa kile ambacho yeye mwenye Emmanuel Arnold Okwi ameweza kukisema baada ya tetesi hizi za kwamba anahusishwa kujirudi katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ifahamike baada ya kupewa captain John Bocco, team captain mkuu wa timu ya soka ya Simba Sports Club, aliweza kumpa pongezi nyingi. Aliweza kumwambia hivi, congrats bro, tunakusubiria next season mwanangu, akimaanisha kwamba wanamsubiria msimu ujao atue pale Simba Sports Club. Na kwa upande wake Emmanuel Okwi akaweza kumjibu hivi, akaweza kumjibu thanks so much my brother, akimaanisha asante sana kaka yangu, tuko pamoja my captain, akimaanisha kwamba wako pamoja captain. Kwa hiyo hii huenda tukaishuhudia ikajirudia kwa mara ya nne, mchezaji anayefahamika kwa jina la Emmanuel Arnold Okwi akavaa uzi wa Simba. Ni mchezaji ambaye ameweza kuweka rekodi nyingi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Anakumbukwa ni mtu mmoja miongoni mwa wachezaji ambao walipeleka Simba hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika 2018-19 kabla ya kutolewa na TP Mazembe, na mwaka huo Simba waliweza kucheza soka safi sana. Lakini kwa upande mwingine tunamshuhudia mchezaji huyu Emmanuel Arnold Okwi ni mchezaji ambaye anang'aa sana akiwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini kurejea kwake huenda tukawashuhudia wachezaji wengine, kwa sababu Simba wenyewe wanafanya biashara. Kuna wachezaji watauzwa, kisha wachezaji wengine waingie katika kikosi chao. Dondosha maoni yako kwa upande wako, ujio wa Emmanuel Arnold Okwi, je, ataweza kupata nafasi katika kikosi cha kwanza? Kwa sababu ukiangalia namba anaocheza Emmanuel Arnold Okwi, kuna mchezaji kama Luis Jose Miquissone, kuna mchezaji kama Larry Kamucha Chabwali, kuna Chama na Morrison. Kwa sababu ukimwangalia mchezaji huyu anaweza kumudu namba 7, namba 10 na namba 11. Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.